Wameweka mkakati wao, pengine kwa sababu ya kuona wanaanza nyuma kidogo, manake sisi tumetangulia, sisi bunge linazungumza Kiswahili, kila mahali linazungumza Kiswahili. Kwa kuona kidogo wako nyuma, wameweka mikakati zaidi. Kwanza nilipokuwa BBC nilifanya utafiti kidogo, nikaona kwa mwaka wanatoa wanafunzi, sijui kama bado mpaka leo, wanafunzi karibuni 200 300 kutoka nani hii literature section ya Kiswahili tu.
Ya Kiswahili.
Yeah. Nani hii unahitaji hii
Fasihi. Kitengo, kitivo.
Kitengo, kitivo cha Kiswahili ya kutoka kitivo cha Kiswahili. Sasa idadi hii kusema kweli haifikiwi Tanzania. Sidhani kama inafika hata 100 kwa mwaka wanaomaliza kitivo. Kwa hiyo utakuta wengi wanamaliza, na wakimaliza kwa kusoma haswa, sio kwamba sisi Tanzania wengi tuwasema tu kwamba tumezaliwa ni lugha mama tunazungumza, lakini wao wanaifahamu kwa utaalamu, kwa utaalamu Kielimu.
Kielimu.
Kwa hiyo utakuta wao kidogo wako mbele kwa hilo. Halafu wao hakupatikana na nadhani wao wanasoma vitabu zaidi. Kwa hiyo haya majanga ya kutojua R ni wapi na L ni wapi hawanayo hayo. Sasa mtu wa nje kwa kweli akiwa na ujuzi kidogo wa Kiswahili akitaka mwalimu wadhania atakwenda wapi?
Na Kenya.
Atakwenda Kenya, kwa sababu hao wanakisoma kwa ujuzi, alafu pia hawana hizo nani hii rabsha rabsha ambazo zimeingiwa katika Kiswahili. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kama Tanzania hatutafanya juhudi, na juhudi ni kama nilivyoeleza, kwanza kuanzia shule ya